Video ambayo tumeweka jana naeleza Mwalimu alipohudhuria maziko ya Abdu Sykes imependwa sana na watu, na baadhi ya watu waliniuliza, wamenisikia nikisema kuwa hili jambo alikuishia hapa, ilikuwa jambo kubwa, lakini tutalifupisha. Wanataka kujua nini kilitokea. Nilimaliza kwa kusema kuwa baada ya maziko yale makubwa, kwa wakati ule alikuwa hajapata kuonekana Dar es Salaam, na magazeti ya TANU, Nationalist na Uhuru wakaandika mistari kama miwili mitatu kueleza kuwa jana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanzania, alihudhuria maziko ya Abdu Sykes. Full stop, nukta. Hawakueleza chochote kuhusu mchango wa marehemu Abdu kwake yeye Mwalimu Nyerere na vile vile katika harakati TANU ya uhuru wa Tanganyika, wala hawakueleza kuwa huyu baba yake ndio alijenga hiyo nyumba ambayo ilikuja kuandikwa ofisi ya taa, hapa ndipo alipozaliwa chama cha TANU, na mengi na mengi. Sasa maziko ya Abdu ilikuwa tarehe 13 Oktoba, kwa siku ya Jumapili. Tarehe 20 Oktoba gazeti la Tanganyika Standard, ambaye mhariri wake mkuu alikuwa Brandon Grimshaw Mwingereza, likachapa katika Sunday News taazia nzima ikamweleza Abdu Sykes alikuwa nani. Abdu Sykes was a TANU pioneer. Hiyo ndio ilikuwa anwani. Watu wameshangaa vipi Uhuru na Nationalist, Nationalist na Uhuru, magazeti ya TANU. Mwasisi wa TANU Abdu Sykes, kadi yake namba 3, kadi ya mdogo wake namba 2. Hiyo African Association kaanzisha baba yake. Ofisi ile imejengwa wakati wa uongozi wa baba yake. Vipi mtu huyu apewe sentensi mbili kwenye gazeti la TANU? Hii iliwakera sana baadhi ya watu ambao marafiki wa Sykes hawakupenda. Na mhariri wa magazeti ya chama TANU na ya Nationalist na magazeti ya TANU, Nationalist na Uhuru, alikuwa William Benjamin Mkapa. Hata leo mimi najiuliza, tuseme Mkapa hakuwa anajua historia ya TANU? Mkapa hakujua Abdu Sykes alikuwa na mchango gani katika uhuru wa Tanganyika? Vipi wataandika kama hivi? Sasa ilipotoka hii taazia, TANU wanasema hawakufurahi. Ofisi ya TANU pale Lumumba watu hawakufurahi, na wengine wakasema hizi ni fitna na maneno mengi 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 mengi. Sasa mimi ndo nataka nieleze kuwa nini kimetokea. Ni kuwa yeye Brandon Grimshaw akaandika, akachapa hii taazia ambayo ilimweleza Abdu Sykes kama muasisi wa TANU, na akasema mengi katika ambayo yalitendeka, mengi yaliyotendeka mpaka kufikia uhuru kupatikana, kuna mchango mkubwa sana wa Sykes family. Haya maneno hayakuwafurahisha baadhi ya watu katika TANU, na wakasema kuwa hii kidole kikamwelekea Bwana Ali Sykes kuwa hii ni kusema, wanataka kusema kuwa haya yote yasingekuwa. Lakini utamlaumu vipi, utawalaumu vipi watu kwa kuandika historia kweli? Sasa nikasema watu wanataka nini? Kwa nini niliishia pale kuwa kuna mambo mengine mbele yalitokea, lakini si kama hii taazia ya Grimshaw ilibadilisha fikra ya watu. Watu walibakia vile vile kuwa hawataki kutambua baadhi ya michango ya watu wengine katika TANU.
Hawataki, hawataki, hawataki. Na hii ilikwenda kwa miaka mingi sana mpaka nilipoandika kitabu cha Abdu Sykes ambacho ni maarufu na tunakijua. Sasa kwa wale ambao walikuwa wananiuliza kilitokea nini, ni kuwa gazeti la Tanganyika Standard lilisahihisha ama lilifanya ile kazi ambayo ilitakiwa kufanywa na magazeti ya tano. Grimshaw yeye akaandika hiyo taazia ambayo mpaka leo nayo na ina zaidi ya miaka 50, mwaka 68 mpaka leo ni muda mrefu. Ndio hii hapa, na ukisoma hii cutting alinipa Bwana Ali Sykes, sababu isome alifariki hapo. Mimi nilisoma nilikuwa mdogo, kwa sababu babangu alikuwa yeye ile gazeti alikuwa Jumapili na asubuhi natuma kwenda kununua Sunday News. Ndio kutoka hiyo ndio mpaka leo bado ipo, nimeweka na watu wengi huipenda kuichukua hii na kuisoma. Assalamu alaikum warahmatullahi.